Ninapenda
Ninapenda nikuabudu Bwana, siku zote nikuabudu Bwana.
Nikujue,
Nikujue,
nikuabudu,
nikuabudu,
nikufahamu,
nikufahamu,
nikuabudu,
nikuabudu,
nikuelewe,
nikuelewe,
nikuabudu,
nikuabudu,
nikujue,
nikujue.
nikuabudu.
Our scripture from 1 Kings chapter 20 and verses 23.
Amen. Biblia inasema ya kuwa basi watumwa wake mfalme wa Shamu wakamwambia, Mungu wao ni Mungu wa milimani, ndiyo sababu ya kutushinda sisi, lakini na tupigane nao katika nchi tambarare, na hakika tutawashinda wao.
Kabisa.
Ufanye neno hili, uwaondoe hao wafalme, kila mtu atoke mahali pake, ukaweke majemedari mahali pao. Kisha ujihesabie jeshi kama jeshi lililokupotea, farasi kwa farasi na gari kwa gari, nasi tutapigana nao katika nchi tambarare, na bila shaka tutawashinda. Akaisikiliza sauti yao.
Tusome mstari wa 23 peke yake ndugu yangu. Rudi tena hapo juu.
Amen. Basi watumwa
Kamwambia
Mungu wao ni Mungu wa milimani,
Mungu wao ni wa milima,
ndiyo sababu ya kutushinda sisi, lakini na tupigane nao katika nchi tambarare, na hakika tutawashinda wao.
Amen. Turuke tusome kitabu cha Waefeso sura ya 6 mstari ule wa 10. Ephesians chapter 6 and verses 10. Ephesians chapter 6 and verses 10.
Amina. Biblia inasema ya kuwa hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uweza wa nguvu zake.
Endelea mstari mwingine 12.
Amen. Kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, mbali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili, juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Kwa sababu hiyo, twaeni silaha zote za Mungu, mpate kuweza kushindana siku ya uovu, na mkiisha kuyatimiza yote kusimama.
Kusimama. Mungu akubariki sana. Leo tutajifunza kwenda vitani na Bwana. Kwenda na Bwana vitani. Kwenda na Bwana vitani. Hata kama Mungu ndiye Bwana wa vita vyetu, lakini ili tuone ushindi wa Mungu katika vita, lazima tuamke, tuende na Bwana kwenye hivyo vita. Tuende na Bwana. Tuende na Bwana. Tuende na Mungu aliye hai. Tuende na jemedari wa majemedari. Tuende na shujaa wa mashujaa. Tuende na yeye ambaye ameshinda kifo na mauti. Yu hai, atawala milele na milele. Waefeso inasema vita vyetu si juu ya damu na nyama, bali ni vita juu ya falme wenye mamlaka katika ulimwengu wa roho. Hao ndio maadui wa kanisa la Mungu aliye hai, wafalme na mamlaka yao na wakuu wa giza, juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Kwamba katika ulimwengu wa roho kuna falme, kuna Mamlaka. Kuna jeshi tena anaitwa majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Paulo anasema vaa silaha za Bwana, kwa sababu hawa usipowaangusha watakuangusha, usipowasambaratisha watakusambaratisha, usipowaharibu watakuharibu, usipowazima watakuzima. Lakini katika Bwana tuna nguvu nyingi, na sisi ni washindi na zaidi ya washindi. Waume twende naye vitani, maana maadui wengi, lakini Bwana yule mmoja tu anaweza kuwaondoa kwa njia saba, anaweza akawafukuza, anaweza akawanyamazisha pepo wote wabaya, mamlaka zote mbaya, jeshi lote la baharini, majini na makata na vimbwengu na maruana, wote wanazimwa na mashujaa wa imani walio tayari kwenda na Bwana vitani, kwa sababu akienda na Bwana ushindi wa Bwana ni hakika. Ndio maana kutangazia asubuhi ya leo, tumeitwa Kimana, tusiaibishe Yesu kama vile ambavyo jeshi la Saul liliaibisha Mungu aliye hai, kwa sababu alikuwa na Mungu, likaenda vitani likashindwa. Kwa sababu alikuwa na Mungu, likaenda vitani likauawa. Leo hii kwa jina la Bwana, tuamkeni wa mama, tuamkeni wazee, tuamkeni mabinti na vijana, twendeni na Bwana vitani, tukashinde vita vyetu, tukaharibu Waarabu wetu, tukazime wazimaji wetu, tukavunja nguvu zao katika jina la Yesu. Na mimi nakuhakikishia tukienda na Bwana tutauona ushindi wa Bwana, tutaona nguvu za Bwana. Kwa hivyo vaa silaha kuanzia leo. Jitangaze wewe ni shujaa, jitangaze wewe sio mshindwa. Tangaza Yesu ni Bwana, tangaza Yesu ana uwezo, tangaza Yesu ana mamlaka. Sema nitashinda, maana utashinda kwa sababu uko na Mungu aliye, uko na Mungu aliye juu ya vyote. Ndugu zangu, ukiangalia Musa alijaribu kwa damu na nyama, haikuwezekana. Alitaka kutoa Israeli kutoka mikono ya Farao, but he failed kwa sababu alienda bila silaha, alienda bila silaha za kiroho. Ndugu yangu, Misri kulikuwa na miungu 2000, 2000 gods zilikuwa kwa Farao. Farao hakutumikisha Israeli kwa sababu ya jeshi la panga, aliwatumikisha kwa sababu alikuwa na forces za kiroho, alikuwa na miungu 2000. Mpaka akafika mahali akasema tuwekeleanishe ingine, wakaekeleanisha ikabaki 1600, 1600. Na kwa hivyo Musa alipoitwa akafikiri ni cha damu na nyama, akaua wa kwanza, wa pili alitoroka. Lakini alipokutana na Bwana, Bwana akamwambia, sasa tunarudi na wewe Misri, lazima watu wangu waondoke katika mikono ya adui. Anasema kwa jina la Yesu, chochote ambacho adui ameshikilia kinyume na maisha yako lazima kiondoke. Ni majira ya kuondoka na vitu vyetu, ni majira haya ya kwenda na Bwana katika vita, ya kwenda na nguvu za Mungu aliye hai. Watu walikuwa na miungu ya kila aina, na ndio maana mfalme huyu alienda kwenye vita na Israeli, akapanga vita ya milimani. Alipopanga vita ya milimani, Mungu aliye hai aliyekuwa na Israeli akashuka Akawalima, akawaangamiza, akawaua. Waliporudi wachache walionusurika kifo wakakaa pamoja, wakasema Mungu wao ni wa milimani, tupange vita vya bondeni. Wasielewe Mungu aliye hai sio Mungu wa milima wala mabonde, ni Mungu aliye hai. He is omnipresent God. He is everywhere in the name of Jesus. Popote kuna Mungu, popote Mungu yupo, popote ulipo Mungu yupo, popote unafanya biashara, nasema Mungu yupo. Yupo Mungu aliye hai. Watafilisi wengine, lakini nakutia moyo katika Bwana ya kwamba siku yako ya kufilisika haitatokana na mashetani, kwa sababu mashetani hawana mamlaka. Yesu ana mamlaka. Daudi akauliza, niende wapi? Niende wapi? Niende wapi? Nijifiche uso wa Bwana? Niende wapi? Hawa hawakujua Mungu yuko kila mahali. Haleluya! Mungu hayuko Katoloni, Mungu hayuko Losikito, Mungu yuko kila mahali. Popote ulipo mwana wa Mungu, abudu Mungu aliye hai. Tembea na Yesu, tembea na mwana wa Mungu aliye hai. Ushindi ni wako. Lakapakoshaka ya ladalaba. Tembea na Yesu, tembea na Yesu, hata kama ni kwa kutambaa na magoti. Tembea na Yesu, tembea na Yesu aliye hai, tembea na Yesu. Yesu atainua pembe yako sasa kama pembe ya nyati, kwa sababu ushindi ni wa Mungu aliye hai. Wakaenda bondeni, wakasema mara hii weka gari kwa gari, gari lile liliharibiwa, weka lingine. Askari aliyouawa, weka mwingine. Jemedari aliyouawa, weka mwingine. Ndugu yangu, Mungu alishuka, aliwalima bondeni, kilimo cha uhakika. Mungu akalime maadui zako kwa kwenda na yeye vitani. Chochote kinapingana na wewe, Bwana akakilime. Kilimo na nguvu za Mungu aliye hai kivunjwe kwa jina la Yesu, kiharibiwa kwa jina la Yesu. Miungu yote iliyo Kimana hii, miungu iliyotolewa Mombasa, kuna watu wana miungu wanaiabudugi usiku, wanaitumaga usiku operation. Kuna watu wana miungu ya kuvunja ndoa ndani ya Kimana hii, lakini mchana wa leo tunailima kwa jina la Yesu. Sisi ndio walimaji pamoja na Bwana. Chochote kimeinuliwa kinyume na ndoa yako, tunakilima leo. Hatutakilima kesho, tunakilima hapa hapa. Ni hapa hapa. Ambia mwenzako ni hapa. Chochote kimegandamiza maisha yako, tunakilima hapa hapa. Tunakilima hapa. Wale ambao wanaishi na miungu ya kudaivati baraka, ukianza kitu chako kikipata kibali, wanatuma miungu ya kudaivati baraka. Mwaka huu ni mwisho wao, hawatawahi divert ingine, inaitanishwa na wewe, kwa sababu tunawalima, tunawalima. Nisema kama mbaya iwe mbaya, tuwane, tuwaneni, tuwaneni. Hakuna mtu anaogopa mwingine. Tuwaneni kwa jina la Yesu. And we believe our God is able. Our God is able. Our God is able. Your God is able. Walipinga Zerubabeli asijenge hekalu. Zerubabeli ameanza hekalu, lakini limekatalia lengo, maana washirika wameepa. Ilikuwa siku moja naangalia msichana mmoja mdogo ambaye mama mmoja akitembea, ambaye ni pastor, akamhurumia, akaona anahangaika, akamchukua akamleta kwake. Alipomleta kwake, kanisa washirika wakaanza kupotea mmoja baada ya mwingine.
Baadaye katoto kalipoombewa kakasema kana kachupa kakuweka washirika. Kumbe mama alileta mfilisi. Nasema kwa jina la Yesu, kila mfilisi aliye kinyume la maisha yako tunamulima leo, tunalima yeye leo, tunalima yeye leo. Tunaenda na Bwana vitani. Mlango wako lazima ufunguke katika jina la Yesu. Ibada yako ya maombi lazima ifunguke katika jina la Yesu. Ibada ya kuabudu lazima ifunguke katika jina la Yesu. Baraka za ndoa yako lazima zionekane kwa jina la Yesu. Unapanda, unapanda, na kama upandi nenda kule kuna shuka. Sisi tumekataa roho ya kushuka. Tumeikataa kwa jina la Yesu. Tumetangazia miungu vita, tumeiambia miungu tuonane. Daudi akamwambia Goliath, tuonane uso kwa uso, tuonane uso kwa uso. Umekuja na silaha, umekuja na mikuki, lakini leo ninakujia kwa jina la Bwana. Kanisa la Bwana, wacha niwaambie, kama kuna kitu Mungu anapenda ni vita. Mungu anapenda hiyo kitu, na mimi ninaipenda yangu yote. Napenda hiyo kitu. Hakuna kitu kizuri kama kuweka mtu chini na umkanyage shingo na uchukue upanga wa Bwana ukate kichwa kwa jina la Yesu na uinue kama kikombe ya Premier League, useme Yesu ni Bwana. Haleluya. Maandiko nasema waoga wataingia mbinguni. Wale ambao wanaonja vita kama maji wakati huu, maana watu wengi siku hizi wanafanya hivi, wanavaa nguo kwa sababu ya barafu. Wale wanaogopa vita, they cannot make to heaven. Mungu anapenda vita. Bwana anapenda watoto wake waende vitani, aonyeshe uwezo wake, aonyeshe nguvu yake. Usiogope adui yako, usiogope, usiogope. Sasa mmoja aliniambia alienda huko chooni, akaambiwa huku wachungaji wakija huku wanatolewa usiku na nguvu za giza, wanajikuta wamelala nje bila nguo. Akawaambia ni wengine lakini sio mimi. Akaniambia lakini nikavaa kalala nimevaa suruali nimejiami, in case nitaokotwa nje. Ondoa hiyo roho ya uoga na kuletea roho ya ujasiri. Hakuna mtu atakubeba. Wewe umebeba Yesu. Mapepo hayawezi beba Yesu, hayatakubeba. Ondoa hiyo uoga. Watu hawauawi na mapepo, wanauawa na uoga unaotokana na mapepo. Ukisimama kwa ujasiri, hata kama umefanya dhambi, mapepo yatatii Yesu, hayatatii dhambi yako, watatii Yesu. Na kuambia kama Bwana aishivyo, ondoa uoga, twende na Bwana vita. Tunawanyamazisha. Wasiponyamaza hamtaongea. We are going to silence all enemies' policy in this market. Every policy of demonic forces. We are carrying silencing power. Sema nimebeba silencer. We are carrying silencing power. Duka yako ni silencer power. Mahali unauzia kuanzia leo, naweka nguvu ya Bwana pakawe silencing power. Yaani ndani ya duka yako, ndani ya kazi yako, naweka silencing power. Lazima vitu viachie, lazima vitu vikatike kwa kanisa ili kuinuka. Lazima vitu vikatike, lazima vitu vitii Yesu, lazima madhabahu zianguke ili madhabahu ya JCC ikaweze kutawala juu, lazima vitu vianguke. Na tunatangaza kwa jina la Yesu ya kwamba wakati umefika wa vitu kuanguka, wa vitu kukatika, wa vitu kuachia, wa milango kufunguka katika jina la Yesu. Anaitwa Bwana wa vita. Enda naye vitani. Wacha kukaa nyumbani. Wacha kukaa nyumbani. Wacha kutoka kazini unaenda moja TV. Toka kazini, enda maombi. Tunataka kubadilisha mambo. Tunataka kugeuza. Tunataka kugeuza. Tunataka kugeuza. Tunavunja nguvu ya miungu ya simu ambayo inatuibia muda wetu wote wa ibada na Mungu aliye hai. Kuanzia leo, ambia simu yako ninakuua. Ile sehemu inaniua na iua, ili Yesu ainuliwe ndani yangu. Haleluya! Anajua kuna watu hawezi jazwa Roho Mtakatifu kwa sababu ya simu. Hii simu ya mkono ni lazima iombewe. Hii simu ya mkono na ni lazima iombewe. Wengine wanasema wako kanisani na kumbe wako barabarani wakienda Loitoktok. Simu ya mkono ni lazima iombewe. Kuna watu hawezi jazwa Roho Mtakatifu. Lakini leo miungu ya Misri, miungu ambayo ilizuia Israeli, tunaiua kwa jina la Yesu. Na tunatangaza Yesu yu hai. Hey! Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Hata washuke bondeni, tuko na wao bamba kwa bamba. Hata wadiplace askari kwa askari, na jemedari kwa jemedari, hey! Na farasi kwa farasi, na waende walete miungu ya bondeni, bado tutawamada huko huko, kwa sababu tumebeba uwezo wa kuangusha ngome. And I love Jesus because in the book of Joshua, the book of Joshua, we are not going to read there because of our time, but I want to quote the book of Joshua chapter 10 as from verses 11. Maandiko yanasema Joshua akakongana na maadui, akalimana na maadui, akalimana na maadui, wakawa wengi wanataka kumshindia Joshua. Maandiko yanasema Mungu akaleta Air Force. Yaani Mungu anajua vita vya angani, akaleta Air Force ya kusaidia Joshua, akaleta reinforcement ya Air Force. Hey! Kile kitatushinda hapa Kimana kitaletewa Air Force. Mungu ataleta Air Force. Read that scripture. Unajua watu hawezi elewa. Watu wanaweza kwenda kusema, pastor alijuaje kuna Air Force na wakati wa kukuwa na ndege? Mungu alikuwa kabla ya ndege.
Asante.
Hii maneno anaielewa vizuri.
Chapter 10
Verse 11.
verse 11.
Yes, the book of Joshua.
Amina. Biblia inasema ya kuwa kisha ikawa hapo walipokuwa wakimbia mbele ya Israeli, hapo walipokuwa katika kutelemkia Beth Horoni, ndipo Bwana alipowatupia mawe makubwa kutoka mbinguni juu yao.
Hiyo ndio Air Force. Ndipo Bwana alipowatupia mawe makubwa. Kutoka wapi?
Mbinguni.
Kutoka mbinguni. Kile kitakushinda hapa kitaletewa Air Force na Mungu aliye hai. Hey! Lakapakosaka yalagai. Laiti kanisa la Bwana tungejielewa. Laiti tungetambua nafasi yetu katika Bwana. Laiti tungeelewa kusudi la Bwana la kutuweka hapa. Tungeelewa Bwana wa mabwana ana shida na kukupa pesa. Bwana wa mabwana ako na shida ya wewe kusimama ili ainuliwe, ili atukuzwe.
Mfilisti asiyetahiriwa hawezi kukuua. Ingia naye kwa bonde, mwambie nakuja kwa jina la Bwana, mwambie nakuja kwa jina la Bwana. Ndio maana nakwambia ukienda kwa mtu, hata kama ni nafuga mama ya mama ya mama ya maluminati, rarua mdokoi, rarua kuku, rarua soda, rarua juice, na unywe maji ya dalamea yanaitwa maji ya chupa, utoke ukiwa unacheua. Hey. Maana Illuminati yake haina mamlaka juu yako. Aliye na mamlaka juu ya Illuminati ni mwana wa Mungu aliye hai. Hey! Patia Yesu makofi. Sema ninaingia kwa vita. Yeah! Naingia hapo ambapo wanapigania. Tuonane. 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 Nasemaga wanaume ni kuonana. Sungura ikiwa kwa jiko, ndio yule anaweza aondokee sungura iliwe na mwenye nguvu. Sungura ya Kimana wewe ndio utaikula. Maana onana na wale ambao wanakuwazia mabaya. Haleluya! Joshua akalima watu, akawalima kwa jina la Yesu, akawalima, akawalima. Walikuwa wengi kama mchanga. Ilipofika masaa ya jioni jioni, Bwana Yesu akaleta Air Force, akasema sasa, Joshua, lazima ujue niko hapa na wewe, niko hapa na wewe, niko hapa na wewe. Hauko peke yako, uko na Mungu aliye hai, uko na Baba wa mianga, uko na mtetezi asiyelala, uko na mtetezi asiyesinzia. Hata wakija saa 8, Bwana Yesu bado yupo. Hata wakija saa 9, Yesu bado yupo. Wakija saa 10, Yesu bado yupo. Lima watu kwa jina la Yesu. Kimandu makwadhukie, lima watu, waachilie Bwana wako. Lima yoyote ameshikilia, lima. Usije ukatolea kucha hapa kwa sababu umeshindwa kulima. Lima. Na kama una udhaifu udhaifu, tusaidiane, nichanganye, niwachanganye huko. Lazima baraka zako ziachiliwe, maana ziko, lakini lazima ziachiliwe. Sapoko la kaya laba. Nampenda Joshua. Na Joshua katika kitabu cha Joshua, the first chapter, Bwana anamwambia Joshua, siku zote za maisha yako hakuna nginyira, hakuna raba, hakuna Reebok, hakuna tupande juu itasimama mbele zako siku zote za maisha yako. Chochote kitakuja mbele yako, fyeka. Nakupatia upanga wa Bwana. Chochote kitasimama kinyume na wewe, fyeka. Hey! Na siku moja Joshua akapigana vita, akapigana vita, mbingu zikaona, sasa naleta ya force nyingine tofauti na ile ya mawe. Maandiko yanasema akashuka mtu katalabaka ya lagai. Wakati Joshua ako vitani, akaona mtu ameshuka. Joshua akamwangalia akamwambia, mzee, wewe, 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 nakuuliza, uko upande wetu ama tuanzane? Kwa sababu urefu wako usifikiri unaweza kunitisha na hiyo kifua. Nina nyundo ya Bwana. Patia Yesu makofi. Makofi ya Yesu. Makofi ya Yesu. Makofi ya Yesu. Wakileta Yesu analeta. Wakiinua Yesu anainua.
Wakipandisha Yesu anapandisha. Lazima ngoma hii haiwezi toka draw. Lazima watoto wa Bwana kwa vyovyote, kwa vyovyote tushinde, kwa vyovyote, kwa vyovyote lazima tushinde, lazima tushinde. Mara ya kwanza Joshua akaona Mungu kwa dimension nyingine ya Air Force. Malaika akaona atafyekwa, haikuwa mzaa. Huyu hapana mzee, tusifyekane. Mimi ni jemedari mkuu kutoka mbinguni, nimeambiwa nishuke hapa ili kieleweke. Kuanzia leo vita vyote utaingia ndani. Yesu akalete shujaa, akalete malaika wa vita, kikaeleweke katika jina la Yesu. Lazima kieleweke, lazima kieleweke. Na ndugu yangu, watu walilimwa. Malaika hakuja kupiga watu masaji, alikuja kuwalima kweli. Aliwalima mpaka Joshua akasema amen, umelima sasa, kwea enda mbinguni, tutawezana na hao wamebaki. Pepo zote ziko Kimana, tunawezana nazo, tunaziweza. Kila force kwa mji huu, tunaiweza, tunaiweza. Na mkutano unaokuja mwezi wa 9 utatangaza kwamba Yesu kwa nguvu za uwezo wake tumeweza katika jina la Yesu. Mungu akusaidie kukuuia wale wanakushinda kuua. Na ndiko nasema Mungu akalete mawe. Hata ukiingia kwa nyumba inakuja jiwe lenye uwezo, inalima bati, inatoboa bati. Jiwe la Bwana alikosagi target. Hata uingie kwa ufungu unachoka, litakufuata hapo, litaenda zigzag. Kisha sisi ndio tuko hapa kama wale jamaa wanaonyeshaga ndege vile inatua, tunaonyesha mahali itatua. Tua kwa ule mtu anauza na nguvu za majini. Kisha hiyo inanyamaza. Bado kwa macho mwambie Bwana asante. Kuna mwingine anavunja vunja ndoa za watu hapa na miti ya kutoka Kamwanga. Sasa achilia jiwe lingine Yesu. Niliambia watu kuna ugonjwa umetokea unaitwa monkeypox. Na yoyote atacheza na ndoa yako, namletea crocodile pox. Ninamharibu sura katika jina la Yesu. Lazima wamama wa kanisa hili waishi watangaze fadhila za Bwana. Wamama jeshi kubwa, vigelegele. Haleluya! Ni crocodile pox. Hakuna nguvu itakuonea. Mungu anamwambia Joshua, mzee, siku zote hata kama utafikishia hapa 150 kama kobe, hakuna nguvu ina ruhusa ya nani? Kwa ruhusa ya nani? Kwa ruhusa ya nani? Kwa ruhusa ya nani? Vita ni vya Bwana. We are winning this battle in Kimana in the name of Jesus. Tunashinda hii vita katika jina la Yesu. Wale watu wako hapa wanaelewa. Kuna wakati tulifika mahali uimbaji ukadinda, mpaka tukaamua tuache, tulime na silaha inaitwa neno la Bwana. Lakini leo leo hii amelimwa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina kitu chini anga huwa sisi hao huo.
Haleluya. Na sasa kule kuzimu kuna maombolezo, kwa sababu kuna mapepo yamepoteza macho, kuna mapepo yamepoteza mikono, kuna mapepo yamepoteza miguu, kuna mapepo yamepoteza kamani. Yako mapepo yamepoteza kamani, yanaombolezea kuzimu. Hayawezi kubali kurudi JCC Kimana, maana waliona moto. Na leo katika jina la Yesu tunainua biashara zetu, tunatangaza kwa jina la Yesu, tunatangaza kwa jina la Yesu, tunatangaza kwa jina la Yesu, tunatangaza kwa jina la Yesu. Ukitoka ubarikiwe kwa jina la Yesu, ukitoka upate kwa jina la Yesu, ukifungua ubarikiwe kwa jina la Yesu, ukilima upate kwa jina la Yesu. Hivyo ndio tunatengeneza mabilionea na mabilionea ambao watapata baraka za Bwana, na baraka za Bwana hazinaga majuto. Hivyo ndio tunatengeneza millionaires and billionaires. Let me tell you, Church of God, mwaka na mwaka unaokuja crusade hatuta deposit pesa, zitasimamiwa na watoto wa Mungu. Watasema, pasa, pesa ndio hii, receive the money for crusade, maana tumewalima. Sasa ninaomba usianze kuhurumia nyani, usihurumie nyani. Sasa yule anasemaga ukiangalia nyani kwa uso utairisha siku ya kuua. Ukitaka kuua nyani, kaa kama Mafarisayo wengine walikuwa wanaitwa bleeding Pharisees. Inaitwa Mafarisayo waliokuwa yanatoa damu. Kwa nini? Maana yalikuwa yameokoka kiasi kwamba ili asione wanawake yalikuwa yanatembea akiwa amefunga macho, na most of the time yalikuwa yanaenda yanajikwaa, yanaanguka, yanatoa damu, yakaitwa bleeding Pharisees. Sasa ukitaka kuua nyani usiangalie macho, wewe tumia jina la Yesu vizuri, tumia jina la Yesu, maana anaweza. Petero alishikwa akawekwa ndani, kanisa la Bwana likatumia silaha, likasema kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Yesu, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Yesu, in the name of Jesus, in the name of Jesus, ĩciĩtwa ya Yesu, ĩciĩtwa ya Yesu, aliyekuwa Masai ĩciĩtwa ya Yesu. Ikalimwa vita, ikalimwa vita. Saa ya usiku wa manane, jemedari wa Bwana wa Air Force akashuka wa gaba. Ambia mzee, it is not over. Siwezi furahisha Herode. Petero akasikia minyororo imeanguka, kangaka na mikatale ka. Malaika akamwambia, amka mzee, chukua rubeka. Akajiwekelea, vaa viatu, akavaa. Ambia mzee, twende. Na malaika mlango wa gereza, the main ule wa gereza ukafanya gugu. Wakatoka na malaika wa Bwana. Petero akaangalia akaona wajamaa wako hapa. Akasema ukitaka kula na kipofu usiguse mkono. Akasema wacha nipite pole pole isiguse kipofu. Akapita ya kwanza, ikapita mlango wa pili. Nasemaje wateule wa Bwana, kanisa la Bwana, tukitumia jina la Yesu, kuna vitu ambavyo vimefungiwa vitaachiliwa kwa jina la Yesu. Yela bakosaka ya lagaila. Wakaingia tena mahali pengine, wakakuta mlango wa chuma. Nguvu ya malaika akafanya ti. Petero akasikia, hii kwenda eti tunaenda, tunaenda. Na ni kama tunaenda, na ni kama ndoto, ni kama video, ni kama drama, ni kama video. Bwana Yesu avunje milango mbele ya maisha yako, akutoe hapo ambapo adui zako walisema utawahi toka. Akaona wajamaa tena wengine ni hao. Alafu akafika the main gate of the city, Ilikuwa ikifika saa ya kufungwa, filimbi inapigwa pio, wanaume wale wamekula, wale wanakaa sindano sindano, hawana mahali hapo kwa hiyo gate, maana ni gate ya chuma inafungwa na harambee, alafu kesho itafunguliwa na harambee, watu waende kazini. Wakafika hapo, Petero akasema hii ikifunguka, naamini si video wala si drama. Kama hii itafunguka hii, na Yesu anaenda kukufungulia hiyo, unaonaga iwezi funguka, maana sio video wala sio drama. Yesu anaenda kufanya mambo. Petero akasikia tu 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 tu. Malaika akamwambia, sasa mzee, mambo ni vipi? Akamwambia mambo ni poa. Kwa hivyo sikufi kesho. Kesho sifi. Akamwambia, enda ukahubiri habari za Bwana. Enda ukaambie watu yale matendo Mungu ametenda. Lazima kwa jina la Yesu kukawe na matendo ya Bwana katika maisha yako. Petero alipofika akakuta bado silaha zinaachiliwa, hata kama gereza liko tupu, kanisa bado linaachilia kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Wajamaa wamesema hatutalala leo, lazima tuangushe Herode, lazima Herode ajue kuna Mungu aliye hai kwa jina la Yesu. Herode alipokosa Petro kesho, akaexamine wale maaskari na akawaua. Akaambiwa teremka sasa, wende Tiberia, sio ni Tiberia. Alipofika kule, wale watu walikuwa na amani na yeye, wakafanya reconciliation. Akashika microphone akahutubia, wakasema ukumbuke usiku huo watu wamevunja nguvu ya Herode. Herode ameshambuliwa the whole night. Kwa jina la Yesu tunakutoa kwenye kiti. Kwa jina la Yesu tunakushusha. Ogopa kushushwa na watu wa Bwana, maana utashuka. Utashuka mos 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 mos. Hakuna mtu atajua unashuka, utashuka kama jeneza. Pole pole tu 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 tu. Watu watakuwa wanaona kama una Usicheze na watu wa Mungu. Ukisikia wanakushusha utashuka. Utashuka kama jeneza pole pole. Mtu wa jeneza anaga haraka, asiumize maiti, anapeleka pole pole. Watu wanaona inaanza kupotea. Sasa maana huyu jamaa alikuwa anauza sana, mbona siku hizi ni kama uzi? Unashuka hivyo, maana kanisa limekushusha. Maandiko yanasema chochote tutapatana Kimana kwa jina la Bwana Mungu aliye hai atakifanya. Herode alichapwa vita, vita the whole night. Akahutubia, akapigiwa makofi, ni Mungu. Akapeana microphone, akakaa chini. Mungu akalete mnyoo, msoka sianda, nyoka ya tumbo. Mzee hata hakuna mtu alijua kama amezimia. Aliliwa moshi moshi. Na wakija kumwangalia kama inapiga, wakakuta mzee ameota mabuu. Mzee mabuu. Zile vitu vile vitu vina eh? Wale wadudu wanatokeaga kitu kikufa na kikioza. Makule ni mundoe. Sio yeye amepeana microphone sai. Na amekufa saa ngapi mpaka akatokwa na hii madudu? Iwe. Huyu ni kuchotwa, huyu hajakufa. Amechotwa. Kumbe hawakujua usiku uliokuwa umetangulia, kanisa la Mungu aliye hai liliamua kushambulia Herode kwa jina la Yesu. Tunashambulia kwa jina la Yesu. Tunaenda na Bwana vitani mwaka huu in the name of Jesus. Asubuhi na mapema, mtu wa Bwana, usiache kuombea ndugu yako, usiache kuombea wanaoenda biashara, usiache kuombea wanaolima, usiache kuombea wanaofungua maduka. Hiyo ndio kulima eti. Hakuna kulima ingine. Hii kanisa tuko kama watu 200. Tukiomba dakika 5 kila mtu. Hizo dakika ngapi?
Minutes. Yaani masaa mangapi? Hero. Lazima bogi. 16.6 hours. Yaani tutakuwa tumelima shetani 16.6 hours. Hawezi survive, hawezi. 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 Lakini tunapokula na tunalala kama magunia, tunapoamka kila mtu kaguna njia, anaenda kutafuta. Kabla hujaamka kuna mtu usiku hakulala akiwa amevaa kinyasa na vest. Operation piga milango na nyuma. Kwa hivyo kila mahali usione mtu anavaa anafanya fanya hivi mchana, ni kuumia kule ameumia. So early in the morning, kabla hajajua kile kimeendelea, tunatumia 16 hours, tunavunja vitu vyote na operation zote za usiku juu ya maduka ya watoto wa Mungu, juu ya biashara na magari, juu ya mashamba. Na wana wa Bwana mnapata kibali, mnainuka, mnafanikiwa, mnaenda viwango katika jina la Yesu. Niliombea mama mwingine akaja akaniambia mahali alikuwa anaendaga anapata hasara. Sasa wanauliza ameendaka kwa mganga gani kuwaletea uchawi ili awe anauza yeye wakiwa hawauzi. Ndugu yangu, mtauza kwa jina la Bwana katika madhabahu hii na katika Mungu wa madhabahu hii. Ninaachilia neema ya kuuza juu ya maisha yenu, ili msitaabike na kuuza, mtaabike na kumpenda Baba yenu, mtaabike na kumpenda Mungu wenu, mtaabike na kumwabudu Baba yenu katika jina la Yesu. Simama na miguu yako miwili tukamwabudu Bwana tunapoenda kumtolea sadaka katika jina la Yesu. Sema, nitaenda na Bwana vitani mwaka huu. Daudi alishindwa wakati aliacha jeshi likaenda vitani akabaki nyumbani. Utashindwa kwa dhambi hiyo peke yake, lakini huwezi shindwa kwa dhambi nyingine. Dhambi ya kubaki nyumbani wakati watu wanaomba, dhambi ya kutokuwa serious na mambo ya Mungu, dhambi ya kuishi maisha hayana Mungu aliye hai, ndio dhambi itakayoleta kushindwa kwako, ndio dhambi itakuletea aibu. Lakini wale ambao wanaenda na Bwana vitani, wataenda viwango, watainuka viwango, watatembea kwa viwango, wataishi kwa viwango. Bwana atawabadilishia maisha yao kila wakati kwa jina la Yesu. So amka kuanzia leo, mwambie adui, lazima nitaenda ushirika, lazima nitaenda kwenye ibada ya evening service, lazima nitaomba. Mwambie adui, haiwezekani ufunge maisha yangu nisiende kumwabudu Bwana. Praise and worship team, you can continue.
Napenda ni kuabudu Bwana, siku zote ni kuabudu Bwana,